Jikoni kwangu leo nimetengeneza supu inayotokana na viazi vitamu. Nimeanza kwanza kwa kuvimenya viazi vitamu kawaida. Na viazi vitamu nilivyotumia ni vile vyenye rangi ya njano. Nimemenya kawaida na kuvikatakata kwa vipande mraba, sio nasema mraba, vipande vile vidogo vidogo. Kwa hiyo baada ya kuvikatakata, then nimevitia kwenye maji na kuosha kawaida kama ilivyo kawaida, lazima vitu vioshwe kama haviko kwenye mazingira ambayo huelewi. Baada ya kuwa nimeosha, pembeni yangu nikawa nimeandaa kitunguu maji, kitunguu tu cha kawaida, na wengine huwa wanatumia mafuta ya kawaida, lakini mimi nimetumia mafuta ya siagi. Kama una siagi na kitunguu, basi unaweza ukavikaanga. Baada ya hapo nimeweka viazi vyangu na kuvikaanga kwa muda kadhaa, alafu baadaye nikaja nikatia chumvi, chumvi ambayo ina mchanganyiko wa viungo vya kawaida, bazili, sijui na rosemary ya. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeweka maji, unaweza ukaweka pia chumvi tu ya kawaida, na nikaacha ichemke mpaka vilainike. Then nikachukua mashine ya mkono nikavisaga. Kama una mashine ya mkono unaweza ukaponda kwa mwiko, kama unao unaweza ukaponda kawaida. Baada ya hapo pembe nikaweka pembeni. Pembeni yake nilikuwa tayari nilishachemsha kunde. Nikachukua tu kitunguu, mafuta na kitunguu swaumu. Baada ya kuweka kitunguu swaumu nikakaanga kiasi kwamba hivyo vitunguu viwe vimeshaiva vizuri, yani vibadilike rangi kidogo. Alafu baadaye nikatia hizo kunde. Kunde nilizotumia ni zile kunde za rangi ya brown. Kuna kunde zingine ambazo ni rangi nyeupe, lakini nimetumia zile ambazo ni rangi ya brown. Alafu nikaweka majani kidogo ya celery. Kama hauna unaweza ukatumia giligilani, lakini wengine kwa vile hawapendi harufu basi. Alafu utavikaanga kawaida kidogo. Baadaye utachukua sasa supu yako ile na kuweka kwenye bakuli. Kama una chapati unaweza ukatumia chapati, au unaweza ukala tu hivi hivi, lakini kwenye supu unaweza ukaweka mtindi au ukaweka cream ya maziwa, na ukachukua zile kunde zako na ukaziweka kwa juu. Enjoy na jaribu hiki chakula. Bye bye.